Nipigwe hivi pasipo makosa afu aje kunibembelezesha. Nikakataa kwa muda ule, nikaondoka. Kuondoka akaona sasa nimekuwa mgumu, ikanibidi atuitie wezi. Akasema wezi wameniibia, watu wakaanza kutuzunguka, wakataka kutupiga. Bahati nzuri kulikuwa kuna kipindi hicho kulikuwa kuna baba mmoja hivi ni mbunge, alikuwa mazingira hayo alikuwepo. Akasema kwa nini unazalilisha wanawake hivi, wamekuibia nini? Akaanza kusema hao ni wanawake ambao nimewaopoa kwenye baa. Kwa hiyo baada ya kukutana naye imefika nyumbani kwangu wameniibia, na ni kitu ambacho sio cha kweli, ni cha uongo. Basi wakawa wakasema wakamateni sasa kwa uzuri, lakini msiwadhalilishe. Lakini alituchania nguo, mimi na rafiki yangu wote tulichanua nguo. Baada ya hapo maskari walikuja wakatukamata, tukapelekwa mpaka polisi. Tulivyofika polisi tuliwekwa lock up, tukahojiwa, tukalala lock up, na tulilala njaa siku ile kwa sababu tulikuwa tuna mtu wa kusema atatuletea chakula kwa muda ule. Tulibidi tulale na njaa, tukalala na njaa. Kwa sababu ya yote hayo mpaka kutupeleka polisi ni vile nilivyokataa kwamba siwezi kurudi kwa sababu ushaniambia nitoke unitaki, kwa sababu gani tena unarudisha nani mawazo yako nyuma, unaanza kunifuatilia? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio tukaa polisi, tukalala polisi pale. Kesho yake asubuhi tukawa tunafanya sasa mpango sisi wenyewe tuko mle ndani, angalau tupate hata rafiki nje ili aje atudhamini, kwa sababu kwa muda ule tulikuwa hatuna ndugu pale kusema atatusaidia. Tukawa tunafanya mchakato, lakini kwa bahati tuseme si bahati nzuri, mwenyewe akawa amefika asubuhi ile. Alipofika tukaongea na aspande mkuu pale, akaanza kusema oh, nimewasamee kwa sababu hawa hawana ndugu hapa mjini, nimewaonea huruma na wasamee tu, na hizo hela na waachia tu walizoiba. Kwa nini haraka haraka aje kututoa na huku yeye ndo kasusingizia? Kwa sababu sisi tulitoa maelezo vizuri tunavyojua, sababu yeye alisema amenitoa kwenye baa na kitu ambacho sijawahi kufanya kazi kwenye baa hata siku moja, unaona. Basi yani tulieleza matukio yote ilivyokuwa, kwa sababu yeye alisema kwamba mimi alinitoa kwenye baa kwamba alinichukua kwenye baa nikaenda naye nyumbani kwake nikamuibia. Na wakati tulikuwa tunakaa ni zaidi ya miaka 2, lakini yeye akaamua kusingizia akasema hivyo. Basi haikuwa jinsi, nikakubaliana kutolewa polisi kwa sababu nilikuwa sina jinsi. Nilivyotoka polisi pale, kumbe tulivyotoka akasema nawakodia nani gari. Sisi tukakataa, nikamwambia mwenzangu tuondoke, twende tukafanye mpango tuondoke zetu mkoani, huyu atakuja kutuua. Basi tukawa tumeondoka pale na mwenzangu. Kumbe tunavyoondoka akashaweka na watu wanatufuatilia nyuma nyuma, wakajua mpaka sehemu tulikofikia, mpaka chumba tulichokuwa tumelala. Tulikuwa tunarudi sasa kwenye ile sehemu ambayo tulikuwa tumeweka mizigo yetu ambayo ni guest. Ehe, tukawa tumerudi pale kwamba tuende tukachukue vitu vyetu. Sasa nikawa nimeogopa zaidi, nikamwambia basi tuondoke tu tukalale hata mbele ya safari, ili kesho tuje tuanze safari za kwenda huko mikoani. Lakini tunafika pale na yeye kumbe kashaweka watu. Tunataka kutoa mabegi zetu, akatukamata tena. Akasema kama mnataka kutoroka na wapeleka tena polisi. Basi ikabidi ikawa sina jinsi pale, ikabidi nimsamee, nikawa tumerudiana tena, nikarudi kwake. Nikarudi kwa mara ya pili tena kwa nguvu kwake. Basi kwa mara ya pili tukakaa, lakini katika kurudi pale kwa kweli amani ilitoweka. Kaanza fujo, ugomvi kila siku. Akikuta unaongea na simu anakwambia unaongea na mabwana, hata hajajua unaongea na nani, kipigo. Akikukuta yani umeoga, kwa nini umeoga, ulikuwa umeenda wapi, kipigo. Yani ni vituko, yani vituko, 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 yani visivyoeleweka. Kama kuna mengine yani mpaka anashindwa hata kuyaongea. Basi tuliendelea kukaa hivyo, siku zikaenda huku nikivumilia. Kwa kipindi kile kumbe alivyoanzisha ugomvi nilikuwa na ujauzito. Kwa hiyo alivyonipiga pale, baadaye ile mimba iliharibika, ikawa imetoka. Basi kaa nimerudi nyumbani, tukaendelea kukaa, ndio hivyo hivyo vituko, kipigo kila siku. Nakumbuka kuna siku nyingine tena alikuja akakuta nimeenda kuchota maji, ila yeye hakujua kama nimeenda kuchota maji. Akaja akakaa sana na maji, kipindi hicho bombani ilikuwa kuna foleni. Nikakaa na nachota maji, kurudi nyumbani nakuta mtu yupo kanuna. Kufika anaanza, ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa, si unaniona nimebeba ndoo ya maji natoka kuchota maji. Nilianza kupigwa, alichukua jagi la nakumbuka ilikuwa jagi la chuma lile, jagi la udongo lile, nilipigwa nalo kichwani, nikaenda kushona nyuzi 8 kwenye kichwa, alinipasua na jagi. Basi nikawa nimepelekwa tena hospitalini Amana. Kupelekwa hospitalini alipeleka ndugu zake. Nakumbuka alikuwepo na mama yake, akaja akasema, mwanangu ukienda hospitalini, yeye baada ya kunipiga alikimbia. Akaniambia, mwanangu ukienda hospitalini usiseme kwamba umepigwa na mwanamume wako, ila sema tu kwamba umepata ajali ya bodaboda.
Kwa kipindi hicho kwa kweli ilibidi nidanganye kwa sababu sina msaada wowote. Alikuwa midamu inanimwagika mpaka usoni, ikabidi nidanganye, nikapelekwa mpaka Amana, nikashonwa nyuzi 8 kichwani, nikahudumiwa, nikawa nimerudi. Siku 2 alikuwa hajarudi nyumbani. Mama yake akanibembeleza pale akasema usiondoke mwanangu. Nikaa tena nimezidi kukaa.